Jana wepata karafuu pishi ngapi we?
Jana alipata pishi 20.
Pishi 20.
Ndio, muulize mama wewe.
Awen.
Be.
Uwezi andika we karafuu za funza jana?
Siwezi andika, nazikariri tu.
Kunzikariri? Wakariri vipi karafuu? Karafuu haikaririwi, yaandikwa. Mali bila daftari yapotea bila habari. Karafuu iandikwe.
Haya.
Ehe. Halafu nawambia kuanzia kesho shamba la Ndonondo msije kwenda kuchuma. Kwa sababu Ndonondo karafuu nyingine changa, nyingine zishapea. Kesho msije kwenda nyote, ambia nani? Kesho shamba ya Bopwe. Twenda anza Bopwe shamba jipya. Tukijaliwa. Mwasikia? Ehe.
Ah, si rafiki yangu Kinywele. Yaani leo bwana nimetembea kishenzi yani rafiki yangu.
Ah,
Ah, sasa nimetembea sana. Nimefika mpaka kule darajani kule ndio naenda wapi?
Mangwena.
Mangwena. Basi nikapita chini kwa chini kule kwenye migomba kule nikatokea hapo kituo cha polisi hapo.
Ndio.
Eh. Wewe pale ndipo naitwa wapi sasa kituo cha polisi?
Pale Kilimandege pale.
Eh. Ah, kumbe pale ndio Kilimandege. Basi bwana nikapita juu kwa juu pale nikakutana kuna wazee wanacheza drafti, wanacheza bao, karata. Sasa kuna maneno wanaongea sijui ni misemo, sijui na hau.
Maneno gani?
Wanasema kwamba mimina mpeta. Hivi na maana gani?
Otega, wewe tatizo lako unasumbuliwa na jina, lakini ukiendelea kukaa utazoea.
Otega.
Eh.
Au sio na hao wala mesali.
Mm.
Mpeta ni mina. Ni majina mawili tofauti.
Ah.
Ndio. Mpeta ni karafuu zinazoanguka chini moja moja
Eh. Ndio.
au mashada kuanguka.
Ndio.
Na mimina ni makubaliano baina ya mchumaji, yani kibarua, na mwokotaji wa huo mpeta. Na hili neno mimina hili huwezi kupata maana yake halisi mpaka ukiona hicho kitendo chenyewe.
Ah. Eh. Kwa hiyo mimina ni kitendo.
Ndio.
Sio, yani nyie bwana, yani ukweli mna misali nyingi sana.
Kawaida tu.
Mfahamisheni huyu ni Nyamwezi. Huyu ni Nyamwezi, mfahamisheni.
Haya poa bwana.
Poa.
Tafahamu tu. Eh, tuendelee na kazi fresh.
Oho, bwana Kachara. Naona uko nzitoni hapo bwana Kachara. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ni habari?
Habari nzuri Kachara. Habari za siku.
Ah, jema.
Kachara, mimi ndugu yangu umekula hasara sana mwaka huu.
Tena na la hasara, lakini ndio dunia. Na la hasara kweli kweli kwa sababu nyingine waziona hivi manyalia, nyingine ni mbichi, nyingine zindani sijazitoa zina rangi mbili. Lakini ndio karafuu za vuli.
Haya, sasa nisikiliza Kachara. Wewe ni mwenzangu. Kachara, ninavyokuambia kuwa wala hasara si hapa.
Mwapi?
Huko bondeni huko wapeleka vibarua ngapi?
Ah, yahemie kule. Mimi nina vibarua watatu. Lakini huyu kibarua mmoja si sana kwenda kwa sababu kijana wa bara ajifundisha fundisha. Vibarua wangu hasa mie ni wawili.
Ni wawili.
Ni kijana mmoja aitwa Funza na mwingine Kinywele, lakini mahodari.
Huyo Kinywele huyo. Kinywele ukenda hapo shinanipe hapo. Hao waokotaji waliopo na chupa za chai, keki, kila kitu.
Haya.
Kinywele ikiwa atachuma pishi ngapi? 20, basi waletewa 10. Akichuma 40 waletewa 20. Hilo nakwambia kwa kuwa maana mimi kila nikikagua pale hukaa nikayaona yale mambo, nikasema kwanza simwambii rafiki yangu Kachara, lakini leo roho iniuma, naona bora nije nikwambie.
Sasa hizi nyingine nda kiziuza wapi au uza vikombe hawa?
Hii chai ya watu wapewa bure, hizi keki zinunuliwazo bure zile. Mambo mengine siyajui, lakini mchunguze kibarua wako, mchunguze.
Haya. Basi hata huyu Kinywele. Kinywele mimi namwamini Kinywele. Na dunia inaharibika hapo. Basi maana huyu Funza basi. Lakini hata Kinywele anifanyia hivi mie. Ah, na nini vipi?
Naenda huku kirudi huku tu.
Awena kimujibu wa habari aliyoniletea hapa kavi. Kinywele sasa hatuti hasara. Hatuti hasara kwa sababu anambia karafuu za potea.
Bondeni kwa waokotaji. Na aletaye waokotaji kinywele. Tena wacheka? Wacheka hasara. Cheka, wewe ukiona meno.
Mesa kwambia, nakwambia lakini mie tukachukue vibarua Hindi. Kule kuna watu wazima tena wachuma kama nini? Tena mahodari watu na heshima zao. Ukaniambia una kinywele. Waona hivyo?
Sitaki karafuu, haitaki heshima. Sawa sawa na gari ile. Haitaki heshima. Mimi nataka karafuu yangu ichumwe bondeni iletwe juu. Taka mtu atazichuma uchi. Lakini azilete juu ndio heshima kubwa.
Mimi nakwambia hivyo ngaka usiningaruzie maji tu hapa amba ndodozi hapa. Bwana mkubwa hapa tutakapokaa abiria chunga mzigo. Twende tukalinde mali yetu bondeni.
Lakini si kwa kuchuma, mimi siwezi chuma.
Sija kwambia ukachume. Twende tukawachunguze hawa. Wewe pita kwa upande wao na mimi napita kwa upande wangu. Mpaka tutamjua hatimaye huyu. Lakini tukikaa huku banda la jauzwa hivi. Wala tungufa kwa madeni.
Basi hata kinywele. Awen.
Hicho kinywele.
Awen na dunia inaharibika hapo.
Haya tutaitengeneza. Mimi nakwambia yangu ni hayo. Menda zangu huko ndani ndamaliza shughuli zangu.
Sasa nenda wewe na uje unisaidie kuanika jua nkali leo.
Naja. Lakini mimi nikwambia yangu ni hayo.
Ah.
Kinywele, mbona ushuke?
Naam.
Hebu shuka, mimi nachelewa.
Haya.
Muda unaenda, nitakwenda zangu.
Ninashuka hivi. Haya, nikafanya haraka haraka. Haya. Tatosha hizi?
Niongeze tena kidogo. Basi hizo tu.
Haya. Tayari karafuu hizo. Lakini jambo moja. Hizi karafuu mimi nakupa tu. Shon. Na hizi karafuu si zangu. Na hii sehemu hapa si nzuri nzuri. Kwa hiyo tusogee pale. Katandike kanga na mimi naja.
Sawa.
Haraka.
Haya, ukishamiminia huyu na mimi miminia zangu. Na mimi miminia zangu. Ndio mfanyavyo hivi huku.
Haya.
Ah, vipi?
Nampa atanidondola.
Kinywele kwa kuamini kumbe ufanyavyo hivi huku.
Wenda wapi mama?
Najisaidia pale.
Huku. Na huku kuna watu watu. Huku kuna watu. Twende kujisaidie kule. Mama papita chooni. Wapapita chooni ni chepenu ni hapa. Njoo jisaidie hapa.
Njoo huku. Pita huku, pita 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 pita. Pita huku. Watahayari nini? Hapo utakuwa damu kutoka ufanya hapa kwa kuntahayari wewe.
Hivi nyie. Hivi mfanyavyo mwaona ni sahihi? Kuchukua karafuu zangu kina mkinitia hasara? Kuamini ndio kosa langu mie? Kinywele hata wewe.
Na.
Hata wewe kinywele. Haya karafuu kila siku ikiwa wampa huyu mama karafuu kama hizi. Kila siku. Mi faida yangu ni? Ha?
Hakuna.
Faida yangu mimi nini? Wewe waijua mikarafuu mimi nakodi kwa shilingi ngapi hii? Hujui eh? Lakini wafanya tu hivi fanyavyo. Wewe jana si ukitoa darasa wewe tulipotukinyambua. Kwa kuwa mimina karafuu sijui mmoja mmoja mpeta na shada. Sasa huo ndio mpeta huo. Ha?
Nisamehe.
Sasa chagua. Hizi karafuu utanilipa pesa zangu.
Au twende kwa sheha. Au nituke bahasha huko.
Haya, njoo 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 njoo. Shika. Shika.
Ichukua hiyo.
Haya.
Kinywele siku zote na kuamini ndugu yangu.
Unakosea.
Unakosea kweli. Sasa hizi karafuu twaondoka nazo hapa mguu kwa mguu mpaka kwa sheha. Nikamwambie kwamba hawa ndio watufanyavyo hivi mikarafuni. Wasikia?
Usitupeleke kwa sheha.
Basi utanilipa pesa zangu kwa karafuu.
Na pesa sina.
Pesa huna eh? Sasa kwa mapenzi basi hizi karafuu ziweke pale, uzichanganye na karafuu za Saidi, wewe twende zetu kwa sheha kwa mapenzi, watu wasijejua kama ninakukamata kuna niibia karafuu zangu. Ziweke pale karafuu.
Nakwambia macho kama nini wale kupa kwa udogo.
Ubaya tu. Ni mwajua namna tupatavyo hasara sie. Kumbe kila siku haja bondeni mimi nakuamini kinywele.
Sijaondoka.
Wanifanye ubaya hivi? Leo itakuwa mwanzo na mwisho. Wewe kunitumia, utatafuta pahali pengine ukachuma. Lakini hutanisahau maisha hayo. Twende. Twende.
Pita huku. Ama hii ni hatari.
Wafuate. Mheshimiwa Sheha Hono.
Naam.
Mimi wanijua. Na huyu wanijua ni mke wangu. Lakini hawa wawili hujui kama huyu mmoja ni kibarua wangu.
Je, yule
Yule ni miongoni mwa watu wanifanyia uhalifu kwenye shamba yangu bondeni huko. Siku zote naambiwa, bwana shambaniko kwafanyika uhalifu, na hawakufanyia hivi ni hao hao vibarua wao, akiwamo huyu Kinywele. Anambia mikarafuu niko zikichumwa karafuu pishi 40 kwako zaletwa 20, 20 hazifiki. Sasa leo ninakwenda shuhudia kwa jicho langu hili. Bwana huyu kipolo kizima kana kikasimu katikati, nusu ampa huyu bibi, nusu ndio ajazo nazo nyumbani. Haya, hii ni haki? Sasa kwa kuwa serikali kila siku yasema jambo hili, na mimi ninakuja kwako wewe userikali, hebu niambia twaliganga vipi hili?
ni sasa Bwana Kachara. Ni kweli serikali inakuwa inapiga kelele sana kwa swala hili la watoto kuokota. Lakini watoto wetu wa siku hizi kama unavyokuwa unawajua hawasikii, na hawa hawendi wakiokota, hawa wanayao wenda wakifanya. Sasa mimi la kufanya ni kuandikie barua uende kule Bendera Tatu.
Kwa nini?
Ni sawa sawa, kutokana sisi masheha hatuaminiwi, tutakalolifanya lolote lile sisi hatuaminiwi. Lakini mkenda kule uamuzi utakuwa kutoka kule, itakuwa ni haki yao wao.
Ewa. Basi niandikia barua unipe niondoke na wao. Hawa leo ndani haramu, hawalali ndani mwao mpaka ijulikane haki yangu ilipo.
Nimekusikia.